Kwa jina naitwa Bilo Saidi Bilo, ni mkazi wa Kigoma na nimezaliwa Kigoma. Kwa kweli kwa taaluma yangu mimi ni mwalimu, nimemaliza chuo cha ualimu almaarufu kama kinachojulikana kwa jina la Lake Tanganyika ambacho kiko pale Mkigo 2015. Baada ya kumaliza tulikaa tukawa tunasubiria ajira, maana tulimaliza mwezi wa tano, tukawa tumeahidiwa mwezi wa pili, lakini ajira tukaweza kuziona na tutafanyaje, umri unaenda na majukumu yanatusogelea. Nilipomaliza pale nikatafuta shule nifundishe ili niweze kuitumia fani yangu ipasavyo. Kiukweli nilipata shule ambayo ilijulikana kwa jina la Njelekela Al-Laufu Islamic Primary School. Kiukweli pale nilifundisha kwa takriban miezi kama 7, lakini kulingana nilivyoona malipo jinsi yanavyoenda, kiukweli mwenyewe nilipata, maana nilikuwa na ndoto siku moja nije nijiajiri. Kiukweli nilichukua maamuzi ya moja kwa moja, nikaona ni fursa gani ambayo inapatikana katika mazingira, hususan maeneo yetu ya Kigoma. Nikaona fursa ambayo inapatikana katika mazingira ni matumizi ya bonde la mto Nyakageni ambalo linapatikana katika kata ya Gungu maeneo ya Kigoma. Kikweli nilijiajiri, nilianza kununua madumu yangu manne kama vile unavyoyaona. Baada ya kuwa tayari nimeacha kule shule ya Njelekela, nilivyoona nalipwa pesa kidogo havikidhi mahitaji, nikasema ngoja nitumie walau elimu ambayo inapatikana katika mazingira yetu, ambayo elimu ya ujasiriamali ambayo tulifundishwa chuoni. Kwa kweli mimi nilijiajiri mpaka sasa hivi, nilijiajiri kuweza kuuza maji ambayo yanapatikana katika bonde la mto Nyakageni, ambayo yenyewe inakuwa kama msambazaji actually. Msambazaji tunakuwa tunatumia sana baiskeli na madumu, tunakuwa tunapata oda za watu, tunawafikishia mpaka nyumbani. Kikweli dumu moja si kama vile ile dumu moja huwa tunaliuza si kwa shilingi 700 ambayo limejaa maji, tunamfikishia mteja mpaka nyumbani. Na tulivyo takriban wasomi wengi huwa hatupendi kufanya kazi tena kazi ngumu kama za hivi, afu sisi wazawa. Kwa kweli mimi nilitumia kama fursa, kwa sababu nilikuwa nishaona nimefundisha kwa muda mrefu kazi za watu, lakini sikuweza kupata kitu chochote. Kikweli nilijiajiri kama unavyoona madumu, na hii ndio baiskeli yangu hapa ninayo. Najiajiri, nauza maji, nasambazia watu mtaani, naweza kupata riziki yangu ya halali, afu nakuwa niko huru, nafanya mambo yangu. Kikweli kazi ya kufanya biashara ya maji nilianza 2016. 2016 ndio. Kikweli mafanikio ambayo nimeyapata, of course nimepiga sana hatua ambayo hata ningekuwa bado niko kule nimeajiriwa nisingeyapata. Kikweli namshukuru Mungu, fanikio la kwanza mimi binafsi nilioa na familia yangu na watoto wawili ambao wananitegemea nyumbani. Baada ya kuoa 2017, sasa hivi ni baba, anaitwa baba wa familia ya watoto wawili. Lakini mbali na hivyo na nyumba yangu nimejenga, sasa hivi walau kama iko kwenye rent, lakini nyumba nzuri, nyumba tamu, maana hatua ni hii nyumba iko mjini, iko sehemu nzuri. Lakini mbali na hivyo, mke wangu nimefungulia kibanda pale, yuko naye anahangaika na yeye anaingiza 200 kwenye shughuli za ujasiriamali. Ndio.
Na kutoka kwenye walimu mpaka kuuza maji, watu walikuchukuliaje?
Kikweli wale walionichukulia hivyo kwa sababu hawajaelimika. Kwa sisi taaluma yetu ya ualimu inasema mtu aliyeelimika ni mtu ambaye anabuni mbinu mbalimbali za kuishi katika mazingira, anatatua matatizo yanayotokea katika jamii, anabuni mbinu za kuishi, anatafsiri maarifa mapya. Kikweli lazima uendane na wakati. Hilo ni swala ambalo lisiepukika. Usipokubali kuendana na wakati, wakati utakuacha. Kikweli wale wenye akili walinielewa, lakini wale watu ambao walikuwa ni ignorant one, wale watu ambao hawajitambua, waliona ni kama kazi ya udhahiri sana ambayo mimi ninayofanya. Kikweli malengo yangu mimi kwanza na duka liko mtaani, lakini na malengo nije nikachukue frame kwanza Mwanga sokoni niweze ni kwa sababu biashara ile ambayo nimeshaifanya tayari nishaijua faida yake jinsi ilivyo. Nikishachukua banda pale sokoni niweze kujaza bidhaa zangu, na mwisho wa siku sina hamu kwanza tena kwa ajira ikitoka tena. Mimi kikweli binafsi sijawahi hata siku moja kukaa nikafikiria ajira, kwa sababu ajira moja kwa moja inakuwa ni utumwa, ni mtu anakuwa anatumia akili yako ili aweze kuzalisha kitu. Mimi napenda nitumie mimi mwenyewe akili yangu ili niweze kuzalisha vitu vingi vingi. Kikweli mimi nafikiria vitu, nafikiria nije kuwa na kampuni yangu. Let's say kampuni ya kuweza kusambaza maji, ninunue bajaji au tuseme hii kialichoki ili niweze kuwa na supply ya watu. Nishatengeneza vituo sasa hivi viko active na vituo zaidi ya 5 ambavyo wanakunywa maji kutoka kupitia mimi. Kikweli na malengo sasa hivi ninatafuta hela ninunue gari au mkokoteni huu pikipiki ndogo ambao tunaita toyo au bajaji.
Niweze kusambaza maji, niboreshe kazi yangu ya hapa. Fursa ambayo mimi natoa kwa vijana ni kitu kimoja. Unajua tusiwe na ule ufinyu wa mawazo wa kusema mimi mpaka nisubiri kuajiriwa. Hapana, tuwe tunajaribu kuweza kutumia fursa na changamoto zinazotokea katika mazingira. Tusitegemei sana kukaa sana nyumbani kusema au mimi. Hakuna mtu anaweza akaja akabadilisha maisha yako bila wewe mwenyewe kuwa tayari kuweza kuyabadilisha. Kwa hiyo natoa fursa kwa vijana wenzangu, tupende kufanya kazi. Huwezi ukatamani kuja kuwa labda na kampuni kubwa labda na nini, hata angalau hata hii hapa ndogo bado hujaianza. Kwa vile mimi tayari nimeshaanza hii hapa kazi, najua changamoto zake, ni rahisi sana kuweza kununua bajaji, kununua gari ndogo hivi vya lichoki ili na kuweza kusambaza maji. Kikweli tupende kazi na tupende kuweza kufanya ile kazi ambayo inatokea. Tusiishi kwa kukariri kusema nini kwa sababu mimi mwenyewe ni mwalimu, nimesoma mpaka nifanye kazi ile ya ualimu. Hapana, unaweza ukafanya kazi zingine ambazo tofauti na ile kitu ulichokisomea ambayo inapatikana katika mazingira, na ukaperform vizuri na ukafanya vizuri kazi na ukapata mafanikio makubwa. Nadhani ndugu watazamaji mnanifahamu jinsi hali ya sisi wajasiriamali jinsi ilivyo. Game ilikuwa vizuri kama kiangazi, jua linawaka, fursa unaingiza hela nyingi. Kiukweli siwezi kusema sina mpango, hapana, nitakuwa ni mnafiki. Kwa sababu taaluma ambayo mimi nimeipata kwanza inanipa heshima hata watu leo jinsi ninavyo connection nao, ninavyokuwa nafanya communication nao. Hawaonioni kama mimi nilikuwa nikilaza, unaona ni mtu ambaye kila sehemu nilipokuwepo nilikuwa ni mpambanaji tu, si ndio? Kwa hiyo ikitokea labda ajira, kwa sababu mimi lengo langu ni kuweza kufanya kazi na kuitumikia jamii ya Kitanzania. Kufanya kazi na kuitumikia jamii ya Kitanzania. Kiukweli binafsi mimi ikitokea kazi, lakini hata nikipata kazi siwezi kuishia mimi pale, nitafanya kazi kama nitakuwa sijatimiza malengo yangu mimi yale ya biashara ambayo nataka, lakini kama nikitimiza malengo yangu mimi siwezi kwenda kuajiriwa. Wakati mwenyewe labda mimi nina ofisi zangu tatu na uwezo kuingiza siku moja labda tuseme shilingi 40,000, 50,000.